Nawaomba sana jumuiya hii ya wazazi, ni kweli injini ya chama. Tunaelekea sasa kwenye uchaguzi 2024 kwenda 2025. Jumuiya ya wazazi itahusika kwa asilimia kubwa, kwa sababu ndio inayoishi na jamii, inayoishi na kaya, ndio inayoishi na familia kupitia kanuni ya jumuiya ya wazazi. Sisi ndio tunaweza tukawashawishi wananchi ambao tunaishi nao kule kuhakikisha tunakuwa kipaumbele katika kuhakikisha tunawapata viongozi wetu ambao watakuwa wanatuongoza, wanaongoza gurudumu la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwenye Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo nawaomba sana, sisi wazazi tuna kazi nyingi za kufanya, tusiingilie mamlaka ya chama, tusiingilie mamlaka ya jumuiya zingine, tufanye kazi zetu ambazo sisi zimeoanishwa kwenye kanuni ya jumuiya ya wazazi, kanuni ya jumuiya ya wazazi. Na ndio maana pale kwenye kamati ya utendaji katibu ndio anakuwa mwenyekiti wa kamati ya utendaji. CCM oye! Sio mwenyekiti wa jumuiya ndio kuwa mwenyekiti wa kamati ya utendaji, ila katibu wa jumuiya ndio anakuwa mwenyekiti wa kamati ya utendaji. Katibu wake ni katibu wa elimu, malezi na mazingira katika hiyo kamati ya utendaji. Kuna yule mtu ambaye ni mwanachama anayetoka jumuiya ya wazazi kwenda vijana, na kuna yule anayetoka wazazi kwenda UWT, wanakuwa ni wajumbe katika kikao hicho, kuanzia ngazi ya matawi na ngazi ya kata, lakini pia ngazi ya wilaya. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo viongozi wetu wa kitaifa, mikutano mbalimbali itakayokuwa inafanyika katika chama pamoja na jumuiya zake, ngazi ya kitaifa pamoja na ngazi ya mkoa, wanakuja viongozi wa ngazi ya juu, iwe jumuiya, basi tuwape ushirikiano jumuiya zote tatu katika kuatendi vikao vile wanavyovifanya, kwa sababu akija mwenyekiti wa vijana, basi kwenye jumuiya ya wazazi kuna lile kundi la wazazi kwenda vijana, wanahusika 100% kwenda kwenye mkutano huo. CCM oye! Akija mwenyekiti wa UWT, kuna lile kundi la wazazi kwenda UWT, wanahusika moja kwa moja kwenye mkutano ule. CCM oye! Sijui nadhani tunaelewana. Kwa hiyo nahamasisha hii jumuiya ya wazazi iwe ni sehemu ya kutoa ushirikiano kwenye chama na jumuiya zake nyingine. CCM oye! Lakini pia jumuiya zingine, ndio maana makundi hayo yapo ndani ya jumuiya ya wazazi. Tunatakiwa pia kuwa ni sehemu ya wanachama wa jumuiya ya wazazi ili kuleta taswira ya kwenda kushirikiana kwa pamoja kusimamia elimu, kusimamia malezi, kusimamia afya, mazingira pamoja na utamaduni. CCM oye! Vikao vitakavyokuwa vinakalika vinavyozungumzia elimu, manake wewe mwanachama ni moja kwa moja ni mjumbe wa kikao hicho. CCM oye! Kikao kitakachokalika kuzungumzia malezi kwa watoto wetu, wewe mwanachama unayekuwa mwanachama wa jumuiya ya wazazi ni moja kwa moja unaingia kwenye vikao hivi. CCM oye! Tushirikiane kwa pamoja. Sisi ndio tumebeba jamii, sisi ndio tumebeba taswira ya kijamii kwenye nyumba tunazoishi. Jumuiya ya wazazi ipo kwa asilimia kubwa. Ndio tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu wanaishi katika mazingira mazuri. Tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu tunawafundisha maadili yaliyokuwa mema. CCM oye! Sisi ndio tunaotakiwa kuwakonvinsi wazazi, kuwakonvinsi wazazi wa watoto, kuhakikisha watoto kadri wanavyokuwa wanakuwa na uelewa mzuri na uelewa mzuri katika shule, alikadhalika na mazingira anayoishi. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe wazazi wa kata ya Kipawa tujitahidi sana kufanya kazi kusimamia hizi ajenda tano za jumuiya ya wazazi, kusimamia hizi ajenda tano kikamilifu za jumuiya ya wazazi. Ukishaingia kwenye shule, wewe shule inakuhusu, lakini kuna utaratibu wa kwenda kwenye shule. Huwezi ukajiendea hivi hivi, iwe kwenye tawi au iwe kwenye kata Hata sisi wilaya lazima uandike barua kwa afisa mtendaji wa mtaa au afisa mtendaji wa kata. CCM oye! Chini yake katika barua ile, katika pale ulipomwandikia afisa mtendaji wa mtaa, unatakiwa uadresi email, yani uadresi nani, jina au cheo cha katibu wa CCM wa tawi au wa kata. CCM oye! Kabla ya kwenda kule kiutendaji, ili aipokee afisa mtendaji, lazima katibu wa chama aipitie na aitilie saini na muhuri wake, ili kuthibitisha kwamba chama kinahitaji kwenda kutembelea shule. Mwanachama ambaye ana kadi ya Chama cha Mapinduzi lakini hana kadi ya jumuiya ya wazazi, na yeye anahitaji kuingia kwenye jumuiya ya wazazi, kuja kufanya kazi na jumuiya ya wazazi kama maeneo matano yanavyotuelekeza, yule mwanachama atapewa kadi ya jumuiya ya wazazi. Hii kadi ya jumuiya ya wazazi ina namba nyuma. Ile namba nyuma ndio itakayounganishwa na wale ambao wanasajili electronic kadi, ili iunganishwe uwe sehemu mbili, wazazi pamoja na chama. CCM oye! Ada utakayolipia pale itagawanyika katika maeneo mawili, wazazi pamoja na chama. CCM oye! Kwa hiyo kwenda kujiandikisha kwenye electronic card unatakiwa ulipie fedha kiasi ambacho utajua wewe kinakufaa, aidha iwe 1000, iwe 1500, iwe 2000, iwe 10,000. Uwe unajua kwamba ile fedha itagawanyika mara mbili katika kadi ya wazazi, katika kadi ya chama. CCM oye! Kama mwanamke una kadi ya UWT basi itagawanyika mara tatu. CCM oye! Kama pia mwanamke uko kwenye eneo la vijana itagawanyika mara nne. CCM oye! Itategemeana na namna fedha utakayoitoa. CCM oye! Hapo tumeelewana? Kwa sababu usije ukasema tayari mimi na electronic card, kadi ya wazazi naichukuaje sasa? Najiandikisha vipi? Na wale wanaokuandikisha kwenye kadi ya wazazi wanatakiwa waandikishe na jina lako na kadi namba yako ili kuingizwa kwenye reja ya jumuiya ya wazazi. Ikitokea uchaguzi kipindi chochote ndani ya jumuiya ya wazazi, wewe utahusika 100%. CCM oye! Matawi 10. Okay, hata kama mna misukosuko huko, mnataka kubomolewa nyumba zenu, basi hata kwenye kikao hiki msije. CCM oye! CCM oye! Huenda sisi tukayapata hapa. Hiki ndio kikao chenyewe. Mtu anaweza kunyanyuka tu akasema jamani, mimi nabomolewa pale, lakini mambo ya fidia, mambo ya nini, ndio kikao chenyewe. Sisi tunachukua tunapeleka wilayani, chama kinashuka kule. Ndio makatibu, ndio umuhimu wa makatibu wa chama kuwepo, ndio umuhimu wa wenyeviti wa chama kuwepo, ndio umuhimu wa wenyeviti wa mitaa kuwepo. Hiki ni kikao halali tena cha jumuiya, na unaweza usiseme cha jumuiya, ni cha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hii jumuiya imebeba maeneo yote. Tukiita kikao kikubwa kama hiki, ni kikao cha chama hicho. CCM oye! Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, viongozi wenzangu wote mliokuwa huko kwenye familia, ni viongozi wa kijamii, nasema ni viongozi wenzangu, tuheshimu basi chama. CCM oye! Viongozi wa chama wanakaa hapa na wao wamekaa wanaona mpaka aibu kuona kabisa ushirikiano ngazi ya matawi haupo. Na sisi jumuiya tunahitaji kulelewa, kupata malezi kutoka kwenu, lakini malezi yenyewe naona mzazi naye anatukimbia, wakati sisi ndio walezi wenyewe. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Hizo ninazo. Unamtetea shoga, shoga ana mnuko, mwanao akinusa atakuwa shoga. Maana haya mambo haya bitu tuyaseme moja moja kwa moja.
Mimi nilikuwa nakaa pale kabla sijama pale nyumbani, walikuwa vijana wanavuta bangi pembeni. Nikawa nasema nao sana, pambana nao sana. Familia yao ikaanza mimi kunichukia. Mama mkuu akaniambia, kani wale ndugu zako wakiwa machizi kwa wenyewe, tulia, kaa kimya. Watakuloga. Nikakaa kimya. Leo nyumba ile ndio wanatoka mapusha na wavuta bangi wote unawajua wewe, wamekuwa kama mazezeta. Ile familia inasema tungemsikiza Saidi bwana. Muda ushapita. Mtaa huu wa Stakishari wako mashoga wamepanga wa kutosha. Mtaa Mogo wako mashoga wamepanga wa kutosha. Uwanja wa ndege, kata ya Kipawa hakuna mtaa ambao hakuna mashoga na wasagaji. Huyu alipompata yule msagaji, sisi wote tulisisimka mili yetu kwa vitendo ambavyo na vilio vilikuwa vinapatikana, maana kuna vilio. Nikamuona mwenyekiti wa mtaa peke yangu, umemuelewa yule mama, lifanyie kazi, niletee majibu mpaka leo. Lakini humu ndani humu tunawaunga mkono wale mashoga, wengine wanauza sabuni, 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 shoga sabuni, na yeye ananunua sabuni yake. Sasa kiongozi wa jumuiya ya wazazi, mwanachama wa jumuiya ya wazazi, unanunua bidhaa ya shoga, wewe unakuza ushoga. Kwenye vikao vyenu vya matawi, anzeni, pendekezeni wale watu wahamishwe. Vitakuja kwenye kamati ya siasa.
Safi sana. Safi sana.
Kamati ya siasa mule kuna mwenyekiti wa mtaa alichukue, lakini najua ule muktasari utakuja kwetu na sisi tutalikazia, tutafuatilia mguu kwa mguu. Tokomeza mashoga kata ya Kipawa na wasagaji. Hayo sio maadili yetu, na hii inakuja kwa sababu ya kuogopana. Asilimia kubwa humu tunaogopana. Na ukiwewe kiongozi wa jumuiya wa chama kumwambia mwenyekiti wa mtaa unamwogopa kwa sababu ya shilingi 10,000 yake. Mwanao anaumwa, unapiga simu, unajua ndo anaumwa leo, baba yake huyo. Huwezi kuheshimika. Mimi toka niwe kiongozi sija kumwomba mtu hela, si mbunge si diwani. Huyu hapo muulize, kani wa leo huyu. Mimi mwenyekiti wa umoja vijana, huyu katibu. Mimi nyekundu sija kumwomba. Na kufa na njaa yangu. Na ndio maana naweza kukwambia wewe unakosea, wewe unakosea wewe.
Naenda kulifanyia kazi mwenyekiti. Si kwamba umetuagiza bali umetoa ushauri katika wilaya nini kinachofanyika. Lakini pili, haya unayoyazungumza juu ya wenye viti wa serikali za mitaa, sasa hivi wewe ndio umeshanielewa nini maana ya wenye viti wa mitaa kutakiwa kuwepo hapa. Tulikuwa tuulizane maswali humu. Kuna watu wana matatizo yao kuhusu masuala ya elimu, kuna watu wana matatizo yao kama haya unayoyasema ya wasagaji. Tungewauliza, je, wenye viti wa mitaa mnatusaidiaje juu ya hili ili jumuiya hii ionekane inafanya kazi yake? Lakini wao hawapo. Halikadhalika makatibu wa chama. Kwa hiyo sisi wilaya tumeyachukua, tumeyapokea. Sasa kusema kwako ndio sawa na sehemu ya kuwaruhusu hawa yale maswali yao wewe umeyaziba. Sisi badala ya wao kutuuliza, sisi tunayachukua yale ambayo umeyasema kwa niaba yao. CCM oye! Ndugu zangu wajumbe, aliyosema mwenyekiti wa CCM wa kata ni maneno mazito mno. Ni maneno mazito, lakini ni maneno ya kufundishika. Nini maana ya jumuiya ya wazazi? Tusikae tukawa tunasema jumuiya ya wazazi tunangoja maelekezo kutoka kwenye chama. Hii kanuni mwenyekiti wa chama kainyanyua zaidi ya mara mbili mara tatu. Ngazi ya matawi, fanyeni na timizeni wajibu wenu kwa mujibu wa kanuni. Kaeni vikao, zungumzeni mambo ya malezi kwa watoto wetu. Wilaya kama wilaya, sisi tunapinga eneo la mashoga, tunapinga eneo la usagaji. Hichi kitu hakikubaliki kwenye jamii na ndiyo sehemu ya maadili ya kupinga eneo hilo.
Kwa hiyo mimi kama katibu wa jumuiya ya wazazi ngazi hii ya wilaya, niwaombe sana wanachama wa jumuiya ya wazazi, tupambane, tupambane, bado tuna safari ndefu ya kufanya kazi. Msione hawa viongozi wa ngazi ya kata wanaingia kwenye vikao vile. Chama wana haki ya kumuuliza mwenyekiti kwenye kamati ya siasa, tuletee taarifa ya ushoga, umeufanyiaje kazi? Chama wana haki ya kumuuliza katibu wa kata, wewe kanuni yako hii ya jumuiya ya wazazi imeandika malezi, mazingira, afya, utamaduni, hii haya maeneo matano umeyafanyiaje kazi? Ndio unaingia kwenye hichi kikao. Kwa hiyo tufanye kazi, tusifanye kazi kwa mazoea, tufanye kazi kwa mujibu wa kanuni. Ndugu yangu, mimi nawaambieni, Mama Samia si ndio mwenyekiti wa chama chetu? Mama Samia si ndio mwenyekiti wa chama chetu? Manake ndio mwenyekiti wa chama na jumuiya zake. Halmashauri kuu ya CCM ya taifa, kikao kikubwa ambacho anakiongoza mwenyekiti wa CCM wa taifa, kimeteua na kuchambua hizi kanuni, na kina maana kusema kama jumuiya ya wazazi nendeni mkasimamie elimu, jumuiya ya wazazi nendeni mkasimamie malezi, jumuiya ya wazazi nendeni mkasimamie afya, nendeni mkasimamie mazingira wazazi, nendeni mkasimamie utamaduni. Rais mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu ametuelekeza ngazi ya matawi, ametuelekeza ngazi ya kata, ametuelekeza ngazi ya wilaya, lakini ametuelekeza ngazi ya mkoa pamoja na taifa. Tusimamie maeneo haya matano, tumsaidie. Wimbi hili la watu mashoga, hasa vijana wanaangamia, watoto wetu wanaathirika. Chumba tunacholala ni hicho hicho, wazazi au watoto, na watoto nao wamejichanganya humo humo, wanajifunza mambo mengi. Sasa wenye viti wa mitaa wangekuwepo, tungewaambia hivi, hii mikutano yenu ya wananchi ya muda fulani mnaitaga, mnaita wapi? Na sisi wazazi mnatualikaje? Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tufate utaratibu wa kanuni, tutimize wajibu wetu. Tuna kazi nyingi za kufanya, na waombeni sana kata ya Kipawa, Kipawa ili iwe mpya. Mwenyekiti wa CCM kazungumza maneno mengi na anawiwa na hii jumuiya ya wazazi. Si kwamba anazisema jumuiya zingine, hapana. Ameona jumuiya ya wazazi ni pana zaidi, imebeba jumuiya hizo nyingine zote. Akisema maneno hayo, maana yake anaisema mpaka jumuiya ya vijana. Ukizungumzia eneo la maadili, eneo la malezi, anasema mpaka jumuiya ya UWT, kwa sababu jumuiya ya UWT ndio imebeba maeneo ya malezi. Kwenye kanuni yao ndio mama amemshikilia mtoto pembeni. CCM oye! Sijui nadhani tunaelewana?
Ndio.
Kamshikilia mtoto pembeni. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kuwakumbusha kina mama katika masuala ya malezi pia, lakini sisi wanaume kuwajibika katika masuala ya malezi. Nasi mwenyekiti, sisi wanaume nasi tunaongoza kwa kumnani mwanamke. Ina maana ndoa hizi zetu tunaziathiri sana, kwa sababu leo umemuongopea mwanamke ukampa ujauzito alafu ukakimbia. Hayo ni sehemu ya maadili pia. CCM oye! CCM oye! Sasa mimi niwaombe sana, sisi tuongoze kwa maadili. Hebu tufumbe macho, twendeni tukafanye kazi, tuongoze kwa maadili. Kata hii tuielimishe jamii, twende kwenye mashule tuwaambie walimu, tukae na walimu. Ninavyowaambia mheshimiwa mwenyekiti wa CCM, ninavyokuambia Alhamisi na kikao na walimu wa shule za msingi wote kwenye wilaya ya Ilala.
Na Ijumaa na kikao pamoja na wale watu wa mazingira wilaya ya Ilala. Lakini hichi kitu ninachokifanya mimi kwenye wilaya, kwa nini kisifanyike na kwenye matawi? Katibu na kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi, mnangoja nini kuitisha vikao na walimu pale mkazungumza nao? Kwa mujibu wa kanuni hii, kupitia kwenye katiba ya chama, kupitia kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, mnaruhusiwa kwenda kufanya mazungumzo na walimu, kuzungumza nao, kwa sababu nyinyi ndio mnaishi na watoto huku mitaani. Mnaruhusiwa kwenda kusikiliza changamoto za walimu. Huenda athari nyingine inatokea kwa sababu ya walimu wanashindwa kufundisha watoto wetu vizuri. CCM oye! Ndio mimi nilikuwa nataka niwaeleze kama mtendaji mkuu wa jumuiya ya wazazi kwenye wilaya hii, nilikuwa niwaombe sana, chonde chonde, twendeni tukafanye kazi ya jumuiya ya wazazi, wala tusikache vikao tena. Hivi vikao vya jumuiya ya wazazi vina thamani sana, kwa sababu vinazungumzia maeneo mengi ambayo chama kimetukabidhi tuyazungumze. CCM oye! Kwa hiyo mimi niwaombe jumuiya ya wazazi kwenye matawi twendeni tukafanye kazi, kwenye kata tufanye kazi. Na haya anayosema mwenyekiti pamoja na katibu wetu, katibu wa jumuiya, mwenyekiti wa jumuiya, ingieni kwenye vikao vya chama. Ukiona chama kinasema mbele yangu, ina maana huko kwenye matawi napo pako hivyo hivyo, watu hawahudhurii vikao vya chama. Usipohudhuria wewe kikao cha kata cha chama, basi ujue kule napo kwenye matawi watu hawahudhurii. Ndio maana miktasari ya chama, miktasari ya jumuiya haifiki kwenye chama. Muktasari wowote wa kikao cha kamati ya utekelezaji cha jumuiya, kwanza kabisa namba moja anatakiwa akipate katibu wa chama katika eneo hilo husika. Alafu mbili, kikao cha juu yako kinatakiwa kipate huo muktasari. Sio nipate mimi kwanza alafu kata wasipate. Kuna nini hapo? CCM oye! Sijui nadhani tunaelewana. Kwa hiyo mimi niwaombe, vikao vya CCM ni vina umuhimu wake mkubwa. Vikao vya CCM, secretariat na kamati ya siasa. Ndio maana nyinyi ni wajumbe halali kwenye secretariat na kamati ya siasa. Pale chama kinahitaji kujua eneo la elimu, kinahitaji kujua eneo la mazingira, kinahitaji kujua eneo la afya na malezi. Chama kinahitaji kujua. Nyinyi mnaondoka kwenye vikao, hamwendi kwenye vikao. Tunaomba jumuiya ya wazazi tushirikiane kwa pamoja, tutumie wajibu wetu wa kuingia kwenye vikao na kuitisha vikao. CCM oye! Sasa baada ya kusema haya, mwenyekiti, hapana mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Mapinduzi ni ngali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Hapana mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. CCM oye! Nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Hapana mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Hapana mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. CCM oye! Chama cha Mapinduzi Tanzania. Chama cha Mapinduzi Tanzania. Mwenyekiti anasema tuimarishe chama, tuimarishe chama, Sema
Tuimarishe chama, tuimarishe chama.
Tanzania, Chama cha Mapinduzi Tanzania. Mogo. Chama cha Mapinduzi Tanzania. Mwenyekiti anasema
Tuimarishe chama, tuimarishe chama Tanzania.
Mwenyekiti anasema
Tuimarishe chama.
Mwenyekiti anasema